We are importing the least. In fact, this year tumezalisha miwa ya kutosha na tuko na kampuni zingine tatu ambazo tumeanzisha kule Transmara, kule Ang'ata, tuhakikishe ya kwamba hakuna tena pesa ya Kenya itatumika kuagiza mambo ya sukari kutoka nje. Tutanunua sukari kutoka wakulima wa Kenya, tuweke pesa katika mikono ya wakulima ama mifuko ya wakulima wa taifa letu la Kenya. Kakamega, tumekubaliana? Munasema hiyo kazi tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tusukumamie namna hiyo. Mimi nataka niwatangazie sasa, nimemaliza maneno ya Mumias. Last week on Thursday muliona nilicancel ile maneno ambayo ilikuwa mbeleni ya kule Nzoia, ile ilikuwa ya Miwani, na nimesema we are advertising afresh, ndio tuhakikishe ya kwamba hata kampuni ya Nzoia pia ilipe wakulima on time, ilipe wafanyikazi on time na ilipe bonus vile tumelipa bonus leo hapa Mumias. Nyinyi mnanielewa jameni? Na mimi nataka niwahakikishie hiyo maneno nitanyorosha. Hawa watu hawawezi kukwepa. Si mimi ndio in charge. Hawa watu hawawezi kukwepa. Si nilisimama hapa kwenu miezi 3 iliyopita ama mwaka moja? Si niliwaambia hawa watu wawache mchezo? Niliwaambia wakiniletea mchezo mambo ni matatu. Ama namna gani? Si sasa mambo imenyoroka? Si wakora wametembea? Si matabeli wamezama? Si ndio hii bonus tumelipa? Maneno ni namna hiyo. Ama namna gani watu wa Mumias? Ama namna gani Kakamega? Vile vile mimi vile vile nimekuja hapa kwa sababu ya kazi zingine. Nimekuja hapa maneno ya maendeleo ya Kakamega na Western Kenya. Na mimi niko hapa siondoki. Mimi niko hapa mpaka Saturday, niko area hii. Kwani iko makosa nikiendesha Kenya kutoka hapa? Kwani lazima iendeshe kutoka Nairobi? Mimi niko area hapa. Lakini hata nyinyi mnipange, msiniwache tu nimekaa hivi hivi. Ala. Mutanipangeko? Mutanipangeko? Mimi nilikuwa hapa juzi nikasema maneno ya stadium, si ndio? Yule mtu wa kandarasi wa stadium nimempatia masaa, nimemwambia either afanye hiyo kazi ama aende achome makaa, si ndio? Hakuna haja ya kupembelezana na mtu, tumelipa pesa ya serikali. Tumeelewana? Na nimekubaliana na Fernandes ya kwamba yeye atatoa pesa kidogo, mimi nitamtolea ile mingi, nimalize hiyo stadium. Wakati AFCON tukuje tutafute namna ya kuingiza hapa ndani. Namna hiyo Kakamega ama namna hiyo? Vile vile kesho mimi niko hapa Kakamega. Kwanza tunafanya baraza la mawaziri hapa. Nikimaliza saa 8 naenda kuanzisha ile mpango ya kuunganisha wananchi kwa stima manyumbani kwao. Hii Kakamega, hapa Kakamega tumewapatia 2.6 billion, tunataka kuunganisha wananchi 33,000 wapya katika huduma ya stima. Na hiyo kazi mimi naenda kuanzisha kesho, ndio isonge mbele, tuhakikisha kwamba stima imefika manyumbani kwenu. Waulile, tunaelewana? Huli pamoja. Kakamega tunaelewana? Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu niliwaambia mnipatie nafasi kidogo ninyoroshe maneno ya uchumi. Hii uchumi ilikuwa imeenda segemnege, lakini sasa nimeidhibiti na sasa tutaanza kupata pesa ya kuendesha ile miradi ingine. Miradi iliyokwama ni miradi ya barabara, si mnajua hivyo? Leo nimetoka ile barabara ya kutoka Musanda kwenda Mumias, ilikuwa imekwama. Sasa nimekuja na contractor huyo jamaa, nimempatia 4 months amalizane na hiyo barabara. Barabara ingine ni hii ya kutoka Lunza hapa, hiyo inaenda Shika alafu inaenda mpaka Ikolomani. Hiyo barabara pia nimeipangia, nimepata pesa yake. Barabara ingine ni hii ya kutoka hapa airport kwenda Shinyalu, alafu iende Chepsonoi. Hiyo barabara pia nimepata pesa yake, nitatangaza kandarasi nikuje nijenge 3 months nakuja kuanzisha hiyo barabara. Nyinyi mnanisikia? Watu ya Kakamega mnanisikia? Alafu ile ya kutoka hapo kwenda Musikoma kutafuta kwenda Navakholo mpaka huko nimewapatia milioni 300 sasa. Hiyo barabara tuikamilishe. Nyinyi mnanielewa? Si mliniambia, si niliwaambia kala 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 kala, wacha kusukuma maneno. Ama namna gani? Hii maneno iko na fundi yake, mimi nitanyorosha. Tuko pamoja jameni? Tunaelewana? Vile vile mimi nataka muelewe hivi, nyinyi watu wa Kakamega. Sasa mimi nilisimama hapa nikasema tutakuwa na bima mpya, tutakuwa na mfumo mpya wa afya ambayo sio lazima wewe ukuwe na kazi, sio lazima uwe na uwezo. Lazima kila mmoja wetu akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu ni haki ya kila Mkenya tuwe na bima ya afya. Tuko pamoja? Sasa wewe mtu ya Kakamega, mimi nakuuliza sasa, tuko na mfumo mpya, kazi yako ni kujisajili. Mmejisajili? Hebu nione watu wale watu wamejiandikisha nione. Ah, kumbe mko rada nyinyi. Yaani mko rada kiasi hiyo. Sasa mimi nataka niwaulize, ile matatizo kidogo kidogo ambayo bado iko hapo katikati nitanyorosha. Hii SHA lazima ifikishe matibabu kwa kila nyumba, kwa kila mwananchi, na sitaki tena mtu auze mali yake ama auze gari yake ama auze ng'ombe yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Vile vile ile kazi ingine ni ya kujenga hawa vijana, tunataka tuwapangie ajira. Vijana wa Kakamega mko? Kakamega mucho? Hapa tumeanza na nyumba 200, lakini sasa tumetangaza nyumba 2,000, na hiyo nyumba 2,000 tunahitaji vijana 3,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Kakamega mko tayari ama mko tayari? Hapo tunahitaji architect mwenye atachora, tunahitaji engineer, tunahitaji quantity surveyor, tunahitaji yule mwingine plumber, ule technician, ule mtu ya electrician, huyo mwingine wa kufanya kazi yote. Na sisi wote tunataka tujipange, hawa vijana wapate ajira. Tunaelewana Kakamega? Vijana mko tayari kwa hiyo kibarua? Mko tayari kwa hiyo kazi? So tunataka tushirikiane. Mwisho mimi nataka niwaambie hapa Kakamega tunajenga soko mpya 15 ya Kakamega hii. Kwa hivyo mjipange ndio tuhakikisha kwamba mambo ya kilimo inasonga mbele. Tuko pamoja Kakamega? Sasa nyinyi, wacha mimi niwaulize. Si mnaona tumesema sasa tuunganishe Kenya. Serikali ya Kenya iunganishe Wakenya wote. Si nimeweka serikali ya broad based ya kuunganisha sisi wote. Mheshimiwa RailaOdinga ambaye sasa ni kiongozi wetu, tunataka aende asimamie mambo ya AU. Na sisi wengine hapa tuungane, tuache ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuungane, tusukume Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Kakamega mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane. Wale wanasema tuungane, sisi watu wote wa broad based nione kwa mkono. Tuko pamoja, si ndio? Si gavana wenu wa zamani Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, si sasa yeye ndio huyu ni waziri wetu? Munasema tushirikiane ama msema tufanye namna gani? Huyu Oparanya atusalimie. Mheshimiwa Oparanya, salimia Kakamega.
Abantu banje mulembe khandi emilembe cha Rais Ruto, nione mbele wale uzalamu. Kwanza nataka nimshukuru sana watu wa Kakamega, nyinyi kukaribisha rais wetu William Ruto. Vile mnajua Mheshimiwa William Ruto amenipa kazi, si amenipa kazi?
Na hiyo kazi nimekubali nitafanya, si ndio? Nilisema wakati alikuja kule nyumbani asinishike mkono mimi nifanye kazi. Mama, mimi nataka niseme hapa, saa hii hajajishika mikono, yeye ananipa support program za ministry ya cooperatives zinaendelea mbele, si ndio? Na nyinyi muangalie wale watu ambao wanakuja hapa. Juzi tumekuwa na watu hapa wanaongea mambo ya Oparanya, ati Oparanya hajafanyiwa hii. Sasa mimi sina mdomo, si mimi mwenyewe naweza kuongea? Mchunge kabisa hao watu ambao wanakuja hapa kutenga Wakenya wengine kwa Wakenya wengine. Sisi tunataka tumshukuru Rais kwa sababu anaweka Wakenya pamoja. Ndio kwa sababu sisi kwa broad based government. Mnaona yeye anafanya maendeleo, si ndiye anafanya maendeleo? Na mimi Oparanya wakati nilikuwa hapa nilifanya maendeleo na au sikufanya? Nilifanya maendeleo au sikufanya? Nilifanya au sikufanya? Sawa sawa. Kwa hivyo tuungane pamoja kama Wakenya, tuendelee mbele.
Sawa sawa. Huyu muungwana wenu Mheshimiwa Oparanya, wakati amechukua wizara ya cooperative, maziwa kwa KCC ilikuwa 120,000 liters. Leo ni 380,000 liters. Huyu muungwana anatosha matoshi jameni, si ndio? Wakati yeye amechukua usukani, sasa nimemuongezea pesa ili asukume mambo ya cooperative, asukume mambo ya maziwa, asukume mambo ya kahawa, ahakikishe ya kwamba wakulima wanapata faida, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Mimi nauliza nyinyi, mnasema tuendelee ama tuendelee? Si tufanye kazi jameni? Hawa watu wa porojo, unajua kuna watu wa porojo mingi ati wanajaribu kushindana na sisi. Sasa wewe mtu ya fitina, mtu ya ukabila, mtu ya share sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya? Mimi nawaambia hawa, kwanza wacha niwapatie mawaidha ya bure. Kwanza watafute sera, kwa sababu huwezi kuuza chuki, huwezi kuuza ukabila, huwezi kuuza migawanyiko, huwezi kuuza mitego, huwezi kuuza shares ati upigiwe kura. Hiyo ni ukumbavu na hiyo ni ujinga. Ama namna gani jameni? Nyinyi tafuteni sera, my friends. Hawa watu ambao wanajaribu hiyo siasa, ukiwauliza barabara hawajui, ukiwauliza kilimo hawajui, ukiwauliza sitima hawana mpango, hata sukari hawajui inapangwa namna gani. Ati wanataka kuturudisha nyuma kwa siasa ya ukabila. Nyinyi ni watu wa siasa ya ukabila ama tuungane kwa broad base twende mbele? Tuungane twende mbele. Tuungane na huyo Oparanya twende mbele. Hebu nione wala anasema tuungane twende mbele. That is the direction Kenya is going. Wale wa kufanya maneno maneno watazama. Huyu muungwana anaitwa Madividi. Wycliffe Musalia Mudavadi, si wasalimieko. Madividi, sema jambo.
Kakamega hoye! Mirembe! Mbeberamu. Leo mimi nataka niwaambie tu, mimi ni mtu wa furaha kabisa. Nikiangalia Wycliffe, Wycliffe na mimi ni Wycliffe, alafu sisi wote tumeungana, tuko na William WWW, mambo ya ajabu. Mimi nataka niwaambie kwamba sisi tunataka tuunganishe Kenya vile rais wetu anasema. Hatutaki mambo ya ukabila. Na juzi nilikuwa naambia watu katika mambo ya, waliniuliza mambo ya interview na nini. Sheria inasema hivi, kama wewe umekuwa impeached, hauwezi Kushika kazi ya umma. You cannot have public office. Tunaelewana? Hata nyumba kumi hautapata. Kwa hivyo mnajua yule alikuwa governor kule Nairobi, alipokuwa impeached hakusonga tena, si namna hiyo? Mnajua yule alipokuwa Kiambu, alipokuwa impeached hakusonga tena, si namna hiyo? Kwa hivyo mimi nataka kama watu wa eneo hii mchukue sheria, muitafakari, muiangalie vizuri, kwa sababu hatutaki kupotoshwa na mtu ambaye anatembea na wala hataweza kuwa na nafasi ya kuwa na public office. Let us not waste our time. Let us move forward. Unajua saa zingine mundu nuwe mmariga omanyurira mabatende bakukonya kurira nabuza numenya nurira bamanya bora ndi umanya kari bandi bakuzirwako sigabe ndio simumbula. Kwa hivyo if somebody was mourning, he has finished the mourning. The mourning period is over. Kenya must move on. Kenya is not there to listen to you mourning every other day. We must move on and we must develop the country. And that is where President William Ruto is taking us. Asante sana.
Haya. Hapa Kakamega, Fernandes Barasa awasalimie.
Hey! Mheshimiwa Rais, leo niko na furaha sana kwa sababu wewe umekuja kutembelea Kakamega hapa, na sisi wana Kakamega tunasema asante. Mambo ambayo umefanya kule Mumias, Mheshimiwa Rais, I want to appreciate you kwa sababu umeweka historia kwa kusema ya kwamba wakulima wa miwa for the first time watalipwa bonus. Hapo tunakupatia kongole. Mambo ya mabarabara sisi tunakushukuru sana, na pia mambo ya Bukhungu Stadium, Mheshimiwa Rais, I want to appreciate you. Tunajua 2027 AFCON itakuwa hapa. Na mwisho, mimi nataka kuambia kwamba sisi wana Kakamega wote tutatembea na wewe bega kwa bega mwaka wa 2027. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Murio mno, thank you very much.
Haya, wacha nitafutie mama MC Muhanda.
Kakamega hai! Kakamega hai! Mlembe! Hamjambo? Wapi salamu za William Ruto? Mimi ndio mama wenyu, senje wa bana, koko wa bana, mama wa kila mtu Kakamega County. Ya kwanza, mimi nashukuru rais wetu hapa Kakamega. Alikuwa hapa tarehe 1 akitembea kule kwa stadium, na saa hii mtukufu rais, kazi inafanyika huko. Na mimi nakuomba neno moja, mimi naomba tena utembee kwa ile referral hospital. Ukitembea kwa hiyo referral hospital, kwa maana Mlembe bozi, Mlembe khandi, mahali Oparanya aliwacha hiyo referral ndio iko mpaka saa hii. Kwa hivyo ukisema neno moja, roho yetu itapona. Asanteni sana.
Wacha nimuite seneta wetu wa Kakamega Boni Khalwale. Vana veru, vana veru va Kakamega, Mirembe, Your Excellency, mimi ndio nimeambia your protocol team kwamba usimame hapa kwa hii mnara ya saa. Hii mnara, Your Excellency, Iliwekwa in 1934. Mwenye aliweka walikuwa wanaume wanne. Wa kwanza alikuwa Nabongo Mumia Mukulu, alisimama hapa akiwa na Chief Ichibini Khurula Isukha Weru, akiwa na Chief Mirimu Khurula Isukha Weru, akiwa na Chief Shivachi Khurula Isukha Weru, Itakha Weru, akiwa na Chief Mutsembi Khurula Ibutsotso Weru. Today, Your Excellency, I stand here to plead with you kwamba tusisahau mahali tulitoka. Wewe kuingia Luhyaland, it was a question of tear gas, a question of blood, a question of tears. Nilikuleta hapa kwa ajili ya siasa, hiyo imeisha, umeshinda kura. Sasa nimerudi hapa, Your Excellency, kwa ajili ya maendeleo. I want to thank you for the pronouncements that you have made today. Leo umesema maneno ya Mumias, nimeridhika. Leo umesema maneno ya barabara kutoka Ibokolo kwenda Indangalasia mpaka Ishianda mpaka kutuka na Mbacha na Bakholo, nimeridhika. Leo umesema maneno ya barabara kutoka Lurambi mpaka Ishikoti Ingotse mpaka Nambacha mpaka Sidof mpaka Musikoma, nimeridhika. Your Excellency, leo umesema maneno ya barabara ya kutoka Kakamega kwetu kwenda Iwichina mpaka Ishinyalu mpaka Itindino Chipsinoi, nimeridhika. Your Excellency. Your Excellency, I want to thank you kwa kuchukua mradi ya Bukhungu Stadium. I don't sleep. Mimi, I was the only Luhya boy who used to race against the Kalenjin athletes in Bukhungu Stadium. Wakati Bukhungu inakwama, maisha ya Joka Denge inakwama, maisha ya Josephat Mrira controller inakwama, maisha ya Jared Ngutia inakwama, maisha ya JJ Musika inakwama. I thank you, Your Excellency. I thank you for Wycliffe Ambetsa Oparanya. Oparanya, pesa yenye uliweka ukawacha Bukhungu Stadium, saa hii sijui imeenda wapi, kazi ilikuwa ingeendelea. Oparanya, Oparanya my brother, pesa uliweka kwa hospitali ya Teaching and Referral Hospital Kakamega, sijui imeenda wapi. Ndio ninakuambia ndugu yangu Barasa, you are a small boy, you are my younger brother. Sikia vizuri, nataka kwa sababu Ruto anataka maendeleo. Kuanzia kesho, ndugu yangu mdogo, kuja hapa, rudisha taa yenye Oparanya alikuwa ameweka hii town, rudisha. Waluya, ndugu yangu Barasa, wewe ni kijana mdogo, na kuomba kuanzia kesho, mafi yenye inaanduka hii town, toa uchafu yenye Oparanya alikuwa ametoka. Waluya, ndugu yangu Barasa, ninakuomba hospitali yetu ya Kakamega unganisha na university, the dream of Boni Khalwale and Oparanya. We want to have a teaching and referral hospital here in Kakamega. Vana veru, jambo yangu ya mwisho, and I can cry. Mimi naweza kulia kwa sababu mimi, Your Excellency, hujui, I am a son of Paulina Shinangoi, the Chang'aa brewer of Kakamega.
Barasa, wakati unaamua unafukuza mama anauza njuku, mama anauza omena, mama anauza uji. Barasa, Mungu akusamehe, lakini sikia Barasa, sikia, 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 Waluya oye! Barasa, ikiwa mganga wako hata niua 2027 nitakutoa. We want to bring Kakamega back to where it is supposed to be. Waluya oye! Khalwale na chenje musalaba. Khalwale na. Shut up! Your Excellency, Your Excellency, you are now in your second era. You want to be president after 2027. And just like we did it for you in 2022, don't doubt me, we want to do it for you again. Angalia huyo Oparanya, Your Excellency, huyo Oparanya na Dr. Boni Khalwale, tutakuletea 1 million votes za Kakamega, mtu mwingine asikudanganye.
Haya basi, asante sana. Wacha nimuite mbunge wa kutoka Navakholo hapa, Emmanuel Wangwe, awasalimie aseme jambo.
Rais, mimi nina jambo moja tu la kunena. Kwanza ni kushukuru kwamba umetupatia bonus katika factory yetu ya Mumias. Lakini kulingana na mswada ambao wewe mwenyewe ulinisaidia tukapitisha bungeni na ukaweka kidole, kuna mambo mawili ya muhimu kwa watu wetu wa Kakamega. Jambo la kwanza, Your Excellency, ilikuwa mambo ya Kenya Sugar Board. Umetupatia bodi, umetupatia chairman. Ile imebaki, Rais, ni kutupatia mambo ya sugar research ambayo watu watashughulikia mbegu ili hao watu wetu wa Kakamega wapate miwa ikiwa ya mbegu mzuri. Rais, ikiwa hivyo tutafurahi. Mwisho, asante kutuunganisha sisi kama Wakenya. Tunafurahi kwamba tunatembea na wewe kama jamii moja na tunazidi kuambia karibu huku kwetu tutembee pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Huyu bwana anaitwa Innocent Mugabe, mbunge wa Likuyani kule.
Kakamega oye! Kakamega oye! Vijana fire! Mumefurahia kuona rais siku ya leo? Rais, nakuambia karibu sana Kakamega. Na watu walikuwa wametudharau, watu wa Kakamega. Wametuambia Mumias Sugar imekufa, mambo ya miwa imekufa, lakini wewe ulisema hii miaka yote ambayo imeliwa na nzige, Mwenyezi Mungu leo amerejesha. Na kwa mara ya kwanza wakulima wa Mumias wamepata bonus. Kwa mara ya kwanza upanzi wa miwa katika Kakamega na Western yetu inaonekana kwamba inakuwa, na sisi tunakurudishia shukurani, sababu hiyo ndio ilikuwa kitega uchumi kubwa ya watu wetu hapa Kakamega, na sasa imerudi, watu watanawiri, watakuwa na pesa, na hata hii siasa ndogo ndogo nasikia wanafanya itakwisha. Asante sana.
Mimi niko na mjumbe wetu Bwana Bernard Shinali, mbunge wetu wa kutoka hapa kwa Goldmine.
Kakamega hoye! Bas, Rais, mimi nataka kushukuru kwa kusawazisha Kenya. Shauri, sisi hapa Western tumeumia mambo ya kilimo, lakini kuanzia leo wale wa kahawa wakipata bonus, sisi kwa miwa pia tutapata bonus. Wale wa majani wakihesabu bonus, na sisi tutahesabu bonus. Hiyo nakushukuru sana. La pili, nataka pia kushukuru kuwa umechukua mandugu zetu wakubwa, mnatembea nao. We have discussed. Sisi tunajua president wetu 2027 hatuna lingine, sisi tunataka kujaza kikapu. Last and final, Your Excellency, Umetutuma hapo airport, tuko tayari, unatujali. Kiwanja hiyo tunataka ipanuliwe, ndege kubwa zishuke hapa. Hatutaki kushuka mahali pengine, biashara inataka ikuje hapa Kakamega. Your Excellency, ukitangaza mambo ya barabara, kumbuka ahadi yako ya barabara ya kutoka Kaimosi mpaka Mseno. Your Excellency, asante sana, nimekushukuru.
Haya, niko hapa na Tindi Mwale atusalimie dakika moja. Mbunge wetu wa kutoka Butere.
Watu wa Kakamega, Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Mheshimiwa Rais, hata mimi nakupigia asante. Tumekuwa na Mheshimiwa Rais Mumias na tumehakikisha ya kwamba wa farmers wamelipwa bonus. Amefanya vizuri. Na sasa wacha niwaulize bana wa Kakamega. Kuna watu kwa mtandao wengine sijui wanakula nini, wanadanganya watu ati Ruto must go. Kuna mahali Ruto anaenda? Wangapi wanasema Ruto anaendelea? Tuone kwa mkono. Alafu niwaulize jambo la pili. Wewe ukiona Oparanya ndio huyu hapa, Musalia ndio huyu hapa, Wetangula ndio huyu hapa, Barasa ndio huyu hapa, Khalwale ndio huyu hapa, alafu mimi niko hapa. Ni nani mwenye anaweza tisha sisi? Si 2027 ni William Ruto? Wangapi wanasema Ruto anatosha 2027? Asante sana.
Wacha nimuite gavana wetu wa kutoka Bungoma, Kenneth Ma.
Haya, watu wa Kakamega, mlembe mlembe swa mlembe mia. Basi Mheshimiwa Rais, sisi pia tunataka kushukuru nikiwa jirani kutoka Bungoma, kwa sababu vile Mumias imefufuka, wakulima wa kutoka Bumula wanaleta miwa hapo, na najua kwamba Alhamisi pia tutakuwa upande wa Bungoma, ujaribu urekebishe pia mambo ya Nzoia. Ukitengeneza Nzoia na hii Mumias 2027 mahali utakuwa ndio sisi tutakuwa. Tunakuhakikishia. Hebu tuone wale wanasema watasupport Mheshimiwa Rais, tuone nione moja moja. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, niko na deputy governor wetu wa hapa anaitwa Bwana Savula.
Kakamega oye! Mumekaribisha Rais William Samoei Ruto. Mimi na jambo moja tu rais. Ukitongoza msichana mrembo lazima umuonyeshe mapenzi. Na mapenzi ni kumnunulia nguo safi, kumnunulia marashi na kukisi kidogo. Sasa wewe vile umeanza kukisi Waluhya, umeanzia Mumias Sugar, umetangazia barabara 2027. Haki ya Mungu, mimi mtoto wa pasta, tutatembea na wewe. Wewe shika Oparanya, shika Musalia Mudavadi at national level na Wetangula waje wapange hii area, na hatutakubali an outsider mwenye alikuwa hapa juzi akuje kupanga Waluhya. Luhyas have the elected leaders, watapanga siasa ya Western. Asanteni na Mungu awabariki.
Seme hivi, na hata viongozi wa mama wako area. So watu wa Kakamega, kwa sababu mimi nimesema nitakuwa hapa na mimi siondoki mapema. Mimi niko hapa kesho, kesho kutwa, Mtondogoo, Alhamisi, Ijumaa, mimi niko area hii. Taenda hapa Busia kidogo nirudi, nienda hapa Bungoma kidogo nirudi, nienda hapa Vihiga kidogo nirudi, si ndio? Mnasema tuendelee ama siendelee? Si hapa iko State Lodge? Si mimi naweza si ofisi yangu iko hapa? Si niendeshe kazi ya Kenya kutoka hapa? Iko makosa? Na mimi nikitoka hapa saa hizi, mbali na kukamilisha maneno ya Mumias, sasa naenda kufanya mkutano na huyu Fernandes na huyu Khalwale hapa ya maneno ya Gold Refinery. Tulipatiana kandarasi ya Gold Refinery, huyo mtu anafanya kazi ya kizembea. Sasa mimi nataka tena niende nimsomee vile nilisomea yeye huyu mwingine. Na vile vile tunaenda kufanya mkutano ingine na Ottichilo ya mambo ya Granite Factory, kwa sababu hii Western lazima tuibadilishe kwa mipango na miradi ya maendeleo. Ndio wakati Kenya inasonga mbele, Western inafanya nini? Inasonga mbele. Western tumekubaliana jameni, maneno yenu ya referral, si ndio? Wacha niseme ukweli, Hata ingawaje mumesema maneno maneno na huyu Barasa, lakini Barasa ameongea na mimi na tumekubaliana hii referral hospital mahali huyu Oparanya aliwachia, huyu Barasa atachukua na mimi nitamshika mkono mpaka tuikamilishe, ndio watu wa hapa Kakamega wapate faida. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na hii maneno ya stadium hiyo tushakubaliana tayari. Mimi nilitumana watu wa Public Works, watu wa TVET wamekuja wakaangalia, tumekubaliana, tumehakikisha kwamba bei itakuwa sawasawa, na huyo contractor tumempatia orders, either akamilishe ama atoke pale aende afanye kazi ingine. Tumekubaliana jameni? Na mimi nataka niwaulize, mimi nimesikia hapa iko mambo mingi ya 2027. Hii 2027 mambo bado kala kala, pole pole, eh? Unajua usianzishe muziki ikavuma kabla ya the main dance kuanza. Unaweza kufika pale dance itaanza, wewe umechoka, alafu utazama. So twendeni pole pole, ama namna gani? Tuko pamoja? Si mnasikia hata wale wanajaribu kuniambia sijui nini. Yaani nyinyi mkinipima kabisa, watu wa Kakamega, ati watu ya mitego na watu ya ukabila na watu ya chuki na watu ya bangi, ati watawezana na mimi? Ah, my friend, wajipange vizuri kwanza, watafute sera ndio tupangane na hawa. So otherwise, asanteni sana, ninawapenda sana. Orio muno, chenda bulai, Nyasaye amulinde.